Okay, kama anavyoendelea kuwajuza kila wakati na kila wasaa kwamba hapa sasa niko na Dada Eva. Dada Eva anatokea katika kipengele cha Mwanga wa Jua. Dada Eva atatueleza kwa ufupi ni nini wanashughulika nacho katika Mwanga wa Jua. Dada Eva, waeleze watazamaji nini mnashughulika nacho katika Mwanga wa Jua. Hawa.
Asante kaka Dani. Katika Mwanga wa Jua tunaangalia faida za mwanga wa jua kwa binadamu. Kwanza tunaweza tukaona kwamba mwanga wa jua una faida mbalimbali katika mwili wa binadamu. Mojawapo ni kutengeneza vitamini D ambayo inatusaidia katika uimarishaji wa mifupa ya mwanadamu siku zote. Lakini pia mwanga wa jua unasaidia katika kutuzuia kupata kinga ya mwili. Inaweza ikasaidia binadamu akapata kinga ya mwili kupitia mwanga wa jua. Nikiwa na maana kwamba kupitia mwanga wa jua mwili wa binadamu unaweza ukawa umekingwa kupata bakteria mbalimbali ambao wanaosababisha ngozi au mwili wa binadamu kuharibika.
Asante. Labda unaweza kuambia kwa kifupi mnapima nini? Kwa sababu kuna watu wanafika wanahitaji vipimo. Mtu akifika mnampima nini katika Mwanga wa Jua?
Katika Mwanga wa Jua pale tuna kwanza anaelimishwa, lakini pia kuna kitengo kingine ambacho zaidi tumejikita nacho, wanapima shinikizo la juu la damu, kwa lugha ile nyingine wanaitwa blood pressure.
Ndio. Inatosha, inatosha. Asante sana. Huyu alikuwa ni Dada Eva akitueleza mambo machache wanashughulika nayo katika Mwanga wa Jua. Nitaendelea kukujuza kila kitakachokuwa kinaendelea kutoka katika viwanja vya Uru Okaseni. Endelea kubarikiwa. Stay blessed.